Hasa leo tunaendelea tena na mtu mwingine kwenye Biblia ambaye anaitwa Yohana Mbatizaji.
Amen.
Tutamwona Yohana Mbatizaji vile ambavyo yako mambo yaliyokuwa yanamsumbua, yako mambo yaliyokuwa yanamtesa, anatamani atoke kwenye hilo limzigo. Kuna jambo nimekwambia linamtesa kila mtu, liko jambo linakusumbua. Tunatamani mwaka huu kama Apostle Dr. Bilal alivyoleta semina hii, ametualika na wengine, ni kwamba mwezi unapoanza, mwaka huu unapoanza, uanze utembee vizuri. Sema amen. Na lazima kieleweke, lazima chuma kitaelea.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Chuma lazima kielee,
Amen.
kwa sababu kanuni ya Mungu ni kubadilisha mazingira.
Yes.
Yaani anatubadilisha kutoka kwenye mazingira tuliyoyazoea kwenda mazingira mengine.
Yes.
Ndio kanuni ya Mungu.
Amen.
Kanuni ya Mungu, anaangalia ukuta umeishia hapa, yeye anaangalia nje ya ukuta.
Amen.
Macho yetu yanaishia kwenye ukuta huu, yanaishia kwenye hema hili. Hatuoni mbele yetu, hatuoni maisha ya huduma yetu yatakuwaje mbele, hatuoni NYC itakuwaje, NY nini?
Mm. Mm. G.
NYG itakuwaje, hatuoni.
Amen.
Lakini Mungu ameona tunakoelekea.
Amen.
Wakati wengine wanadharau hivi sasa, wanaona pale napo wanapoteza muda lakini Yesu wetu anajua tunakoelekea.
Yes. Amen.
Jambo linalokusumbua yuko anayejua linakoelekea.
Amen.
Yohana Mbatizaji katika kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 14 mstari wa 3 mpaka wa 14. Injili ya Mathayo sura ya 14 mstari wa 3, mstari wa 3 hata ule wa 14.
Ya Mathayo 14
Leo safi sana. Haya.
mstari wa 3 hadi wa 5.
Mathayo, yes.
Maana Herode alikuwa amemkamata Yohana, akamfunga, akamtia gerezani kwa ajili ya Herodia mke wa Filipo nduguye, kwa sababu Yohana alimwambia.
Yeah, man. Subiri kwanza. Subiri hapo hapo taendelea.
Yes.
Huyu Filipo alikuwa ni ndugu yake na mfalme Herode.
Yes.
Lakini Herode akamchukua mke wa ndugu yake ambaye anaitwa Herodia. Sasa akawa mke wa Herode sasa baadaye. Endelea.
Kwa sababu Yohana alimwambia, si halali kwako kuwa naye. Naye alipotaka kumuua aliogopa watu.
Aliogopa watu.
Watu.
Mfalme anatamani kumuua Yohana Mbatizaji, lakini anawaogopa watu.
Watu.
Endelea baba.
Maana walimwona Yohana kuwa nabii.
Endelea.
Hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode, binti Herodia alicheza mbele ya watu, akampendeza Herode, hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakaloliomba.
Ndio.
Akasema, nipe hapa katika kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Naye mfalme akasikitika, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya wale walioketi chakulani pamoja naye, akaamuru apewe. Akamtuma mtu akamkata kichwa Yohana mle gerezani. Kichwa chake kikaletwa katika kombe, akapewa yule kijana, akakichukua kwa mamaye. Wanafunzi wake wakaenda wakamchukua yule maiti wakamzika, kisha wakaenda wakampasha Yesu habari.
13 na 14.
Na Yesu aliposikia hayo, aliondoka huko katika chombo, akaenda mahali pasipo watu faragani.
Ndio.
Na makutano waliposikia, walifuata kwa miguu kutoka mjini mwao. Yesu akatoka akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao.
Haleluya.
Amen.
Yohana Mbatizaji ni habari unazozijua sana,
Yes.
lakini na leo tukumbushane. Amen.
Amen.
Huyu jamaa alikuwa ni mwinjilisti.
Alikuwa anahubiri Injili, lakini alijulikana kama nabii.
Yes. Amen.
Na ndio maana wakati wote yeye alihubiri habari za tubuni, maana ufalme wa mbinguni umefanyeje? Umekaribia. Tubuni, tubuni. Alikuwa mwinjilisti, amekaa nyikani, anakula senene, anakula na tuasali, ndio chakula chake kikubwa. Maana nikitumia ni senene inaeleweka vizuri, kisema nzige watu hawaelewi vizuri.
Yes. Amen. Amen.
Sasa huyu jamaa yuko porini nyikani, anakula chakula cha shida, lakini anamtafuta Bwana.
Yes. Amen.
Anaishi maisha magumu porini, lakini anamtafuta Yesu.
Amen.
Anahubiri habari za Yesu na anawaambia watu tubuni, tubuni, tubuni. Watu wakamfuata huko alikokuwa. Hakuwa mjini kama tulivyo sisi. Mpaka utashangaa kwa nini haya makanisa hayajai haraka. Hapa tunategemea pajae haraka sana, lakini watu wengine wanachelewesha mambo.
Amen. Mm.
Sasa huyu jamaa yuko porini, lakini kafuatwa huko porini.
Yes.
Watu wanaenda kusali, wanamsikiliza Yohana Mbatizaji.
Amen.
Anamhubiri Yesu porini, anakula kwa shida, lakini anamhubiri Yesu. Kama vile ilivyo mtu mwingine unayemfahamu ama wawe mwenyewe. Unaweza ukawa unahubiri, unakuja kanisani, unaimba vizuri, lakini nyumbani hakuna chakula. Kwa sababu ya Bwana unamtolea Bwana, kwa sababu ya Bwana unamwimbia Bwana, lakini nyumbani huna chakula, nyumbani huna mavazi, watoto wanakusumbua, wanatamani waende shule, huna pesa.
Amen.
Unashinda kanisani kwa sababu umejua unakoelekea, maana unakoelekea ndiko unakoangalia. Huwezi kaelekea huku kaangalia nyuma.
Amen. Amen.
Unaweza ukaacha kila kitu. Una pesa sawa, pesa kidogo sana hizo, maana bado huna.
Yes.
Una pesa kidogo, ungeweza kuzitumia kutengeneza miradi mingine, lakini umewekeza. Umesema huu uwanja hebu utumike kwa ajili ya Bwana.
Mm.
Umewekeza ili hema, hebu ngoja nilete bati bando moja, bando mbili. Bwana anajua. Haleluya.
Amen.
Yohana yuko nyikani, anahubiri habari za Yesu, anamsema Yesu asiyemjua kwa sura, wala hajawahi kujua utamu wake kama sisi tunavyojua. Maana sisi wengine tumefunguliwa mapepo, wengine tumefunguliwa mizimu, wengine tumefunguliwa na uganga wa jadi, tumefunguliwa.
Amen.
Lakini Yohana hakuyajua hayo, ila alikuwa tu Mungu amemsemesha Yohana, kuna mtu ajaye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amekaa huko mahali anamsema Yesu ambaye na sisi leo tunaendelea kumsema, watu wanamfuata.
Amen.
Ndipo ikatokea siku moja Herode akamchukua mke wa ndugu yake, alipola mke wa ndugu yake, akamwingilia mke wa ndugu yake. Kama hujawahi kuoa wewe tulia, kama hujawahi kuolewa wewe tulia, ila inauma sana kuingiliwa.
Mm.
Kuingiliwa inauma sana.
Mm.
Filipo mimi sijui alikuwa anajisikiaje. Alikuwa anaumia sana, alikuwa na maumivu makali sana. Lakini jamani, mfalme, watu wengine, unajua kuna mambo manne makubwa. Ukitaka kujua huyu rafiki yako kweli, mpatie ajira awe bosi, utajua huyu ni yako mambo manne tu ya kuchunguza, huyu ni rafiki wa kweli au sio rafiki wa kweli. Manne tu. Ngoja nikutajie kidogo.
Amen.
Jambo la kwanza, apandishwe cheo huyo rafiki yako. Kama ni kazini mlikuwa mawada, kama mlikuwa kama ni kazini, yani mlikuwa wote masekretari mfano, alafu mmoja apandishwe sasa awe ofisa wako ama awe muhasibu, alafu wewe uwe keshia. Utakapoona sasa mlikuwa ofisi moja mnatengana. Ndio maana wale walioko majeshini wanaelewa kwamba watu wakikaa hapa wenye nyota moja moja watakaa hao. Wenye hata kama mkiwa msibani utaona tu wenye nyota tatu wamejitenga. Wenyewe cheo, kila cheo kinakutenganisha.
Amen.
Sasa wewe ukitaka kujua huyu ni rafiki wa kweli, apandishwe cheo kazini kwake.
Ndio utakapojua mshahara ukiongezeka, je, anakuaga vipi? Jambo la kwanza, apandishwe cheo.
Amen.
Utajua huyu rafiki yukoje. Ukiona bado anaendelea na wewe, ujue yuko vizuri. Lakini pia sio hapo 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 tu, bii yake. Huyu mtu mlikuwa mnasoma darasa, mmemaliza wote form 4, alafu matokeo yametoka, mwingine amefaulu kwenda form 5, form 6. Utaona, je, ni rafiki wa kweli? Au wewe hujapata kazi, mmesoma chuo kimoja, mwenzio kapata kazi, ndio utakapoona huyu rafiki ni wa kweli. Maana utaona tu watu wameanza kutengana. Kwa jambo la kwanza, utamgundua rafiki yako kwa kupandishwa cheo au viwango vingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo la pili, utamgundua kwamba wewe ni rafiki yako wa kweli kama utatumia kitu chake.
Amen.
Ukitumia kitu chake, kwa mfano ukachukua simu yake ama ukachukua gari yake, niweke mfano gari, ukazima gari ya kwake, kitu cha kwake, alafu ile gari kwa bahati mbaya ikagongwa ikakwaruzwa mahali, utamsikia yale maneno anayokuambia utakapomrudishia gari. Au pikipiki yako, baisikeli yako imeharibiwa, unapomrudishia utamsikia tu, yaani wewe chezea vingine, lakini sio kwenye mali yangu. Ukiona hiyo kauli, sio kwenye mali yangu, ujue kwamba sio rafiki, mfute hapo hapo.
Amen.
Elewa hii kitu itakusaidia. Yaani ukiona kwenye mali zake ni shida, achana naye.
Amen.
Jambo la tatu, huyu mtu ambaye ni rafiki yako utamgundua kuwa ni rafiki ama si rafiki utakapoenda kumuomba pesa, kumkopa, au wewe akukopeshe. Mara nyingi ukikopeshwa pesa hata ukianza kupigiwa simu, simu hazipokelewagi. Ndio utakapojua huyu ni rafiki kweli, mbona hapokei simu? Kwa mpe pesa au yeye akupe pesa. Ndio utakapoona matusi yanayokutukana anapokudai. Atakudai usiku wa manane, anapiga simu, na hata ukimwambia, kuna watu wengine wakatunga na wimbo wakasema, mwanzo wa mwaka mpya usivuke na deni, jitahidi kulipa wakuseme vizuri. Yaani mkopeshe rafiki yako au yeye akukopeshe, ndio atajua wewe ni rafiki mzuri au sio rafiki. Kwa jambo la tatu, mkopeshane. Ndio utakapoona kwenye matusi ya mkopo utajuta kwa nini ulichukua 10,000 kwake. Hata hao mimi nimewapitia, ninaona mara afadhali uchukue kwa mpagani kweli kweli kuliko mlokole.
Mm. Mm.
Samahani, hapa hawapo, kule kwetu. Yaani unakuta mpagani angalau atasema ah, sawa mchungaji, vumilia basi mchungaji, ukipata basi tutawasiliana. Ukichukua kwa mlokole utashangaa anapoanza kunena kwa lugha riko ko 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 riko ko uko kama sema, ila umuone na huyu Yesu, umuone na huyu. Alafu watu wengine wanaomba vibaya, anakuombea mpaka usifanikiwe kwa sababu hujampa deni lako. Tu mmoja nilikopa 100,000, tulikuwa tunasali naye pokopa 100,000, sikuwa nayo kipindi kile, uwezo mdogo sana, sina uwezo kabisa. Wacha niandalie watu wa kuniua, kanda watu wa kuniua. Sasa tunakutana na wale vijana wamekuja nyumbani kwangu, wamevamia nyumbani. Ha, kumbe ndo huyu mwalimu wangu huyu. Basi ndio likaahirishwa hapo hapo. Kumbe waliokuja kuvamia mwingine ni mwanafunzi wangu. Basi kumbe nilipanda mbegu regas regas. Ukiacha kitu chema basi kitadumu. Kwa jambo la tatu, kopeshaneni, ndio mtajua kwamba huyu ni rafiki au si rafiki.
Amen.
Jambo la nne, upatwe na tatizo. Ukipatwa na tatizo utajua huyu ni rafiki ama sio rafiki. Wewe ugua tu, Ukiugua siku 2, 3, 5 watakuja. Sasa ugua ukae mwezi hospitali. Au patwe na matatizo ukakae gerezani kama vile Apostle Dr. Jeremiah alivyokaa gerezani. Utaona tu marafiki wanaanza kufanyeje? Kupotea. Wewe patwa na tatizo ndio utajua huyu niliye naye ni rafiki au sio rafiki. Kuna wengine nimesema you have to love them from the distance. Wapende wakiwa mbali, ila usiwapende wakiwa jirani. Wapende. Maandiko yanasema wapende, lakini
Yes.
Yohana akaona hayo mambo, uchafu unatendeka mbele yake. Alipoona hawa kumbe sio ndugu, urafiki wao haupo, akamfuata Herode akasema, si vema ukachukua mke wa ndugu yako, unakosea, unafanya vibaya, hiyo ni dhambi mbele za Mungu. Unajua mfalme kwa sababu ana mamlaka, unajua ukitaka kumjua rafiki yako mpe cheo, mpe cheo, ndio utakapoona wengi tu mbona wametengana. Mmoja anakuwa kampeni au campaign manager wa mbunge fulani, mbunge yule akipata nafasi hawana muda tena, hawezi akakukumbuka tena. Hasa huyu akasema, hey, ngoja nimfuate huyu mfalme. Bwana, unakosea, pamoja na ufalme wako unakosea hiki kitu unachofanya. Kwa nini uchukue mke wa ndugu yako? Kwa nini uchukue mke wa Filipo? Mfalme akachukia, akaona ni afadhali amuue tu, lakini ili akimuua atashindwa, maana kuna ndugu hapa, kuna watu, taifa linaangalia, watu wananitazama, wananifahamu na wanajua huenda nabii alitamka waziwazi, watu walisikia.
Yes. Ndio.
Kwa akaogopa, nikifanya hivyo watajua ni hili.
Ndio.
Baada akaona huu upuzi, ngoja mkalisheni huko gerezani, akamtia ndani. Kuna watu wako magerezani hawajakosea chochote, hawajui hata tatizo lao, lakini wako magerezani kwa sababu wako watu wenye nguvu, anaweza tu akamsukumia gerezani.
Yes.
Hayajaanza leo, yalikuwepo hata miaka ya nyuma. Kwa sababu ya ukweli wako unaweza ukachukiwa na ndugu zako. Kwa sababu ya kuokoka kwako unaweza ukatengwa na ndugu zako. Kwa sababu umeamua kuacha dini fulani, umeamua kumfuata Yesu. Oh, mimi nakwambia kuna watu watakuchukia, lakini ukijua unakoelekea ndiko unakotazama.
Ndio. Amen.
Haleluya wateule.
Amen.
Ndipo Yohana amekalishwa gerezani, lakini nadhani huko gerezani injili iliendelea, akaendelea kumtangaza Yesu. Hasa ngoja nikwambie, Luka sura ya 7. Luka sura ya 7. Luka ile sura ya 7 mstari wa 18 tutasoma mpaka ule wa 26.
Luka
Luka 7:18 mpaka 26.
7.
Luka 7:18 mpaka 26. Lakini wewe unaweza ukaandika mpaka 35, ila mimi nataka tusome mpaka 26. Andika mpaka 35 ili upate habari ndefu zaidi. Luka 7.
Wanafunzi wa Yohana
Wanafunzi wa Yohana
wakamletea habari za hayo yote.
ndiyo.
Ndipo Yohana alipowaita wawili katika wanafunzi wake, akawatuma kwa Yesu
Sikiliza kidogo hapo, asante.
akiuliza.
Sikiliza kidogo baba. Hawa ni wanafunzi wa Yohana. Yohana alikuwa na wanafunzi kabla ya Yesu kuwepo.
Yes.
Alipokuwa anahubiri injili yake, na yeye alikuwa na wanafunzi. Hasa Yohana akiwa na wanafunzi, kwa kuwa amepelekwa gerezani, wako wanafunzi wameenda kumtazama gerezani.
Amen.
Walipoenda kumtazama gerezani, akawaita wawili, walimpasha habari za huko duniani kulivyo. Maana ukiwa gerezani ni kama uko shimoni, uko kuzimu, hata kama hatujaifika kuzimu, maana huoni chochote.
Ndio. Yes.
Lakini inaonesha wakampa habari njema zile wanazozisikia kupitia Yesu, wakamtaarifu.
Yes.
Endelea baba.
Ndipo Yohana alipoita wawili katika wanafunzi wake, akawatuma kwa Yesu akiuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine?
Ndio. Sasa angalia hilo swali. Wewe ndiwe yule. Unaona swali lilivyo la ajabu, eh?
Yes.
Wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Hili ni swali ambalo nikifundisha tunamaliza wiki mbili.
Amen.
Wewe ndiye yule ajaye au tumtazamie. Huwezi ukasema ndiye afu tena unasema ajaye, alafu unasema tumtazamie. Neno ajaye na tumtazamie yanaelekeana ama yako sawa,
Amen. Amen.
lakini ameshasema wewe, alafu kule mwishoni amemalizia mwingine. Endelea.
Nao walipofika kwake walisema, Yohana Mbatizaji ametutuma kwako
Ndio hawa watu wametoka kwa Yohana sasa gerezani, maana kule gerezani hata kuandika barua haiwezekani. Barua yoyote ya majungu au ya familia yako, unataka salamu, wanataka ipitie kwa mkuu wa gereza, lakini wanaruhusu kuongea na ndugu zako. Hasa ndugu wameongea naye Yohana. Yohana amewatuma, nendeni sasa mkaulize hilo swali, yeye ndiye ajaye au tumtazamie mwingine? Alafu baadaye wakaondoka. Walipofika kwake walisema, Yohana Mbatizaji ametutuma kwako. Endelea hapo.
akisema, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine?
Ndio.
Na saa ile ile aliwaponya wengi magonjwa yao, na misiba na pepo wabaya, na vipofu wengi aliwakirimia kuona.
Ndio.
Ndipo alipojibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana hayo mliyoyaona na kuyasikia.
Ndio.
Vipofu wanapata kuona, viwete wanatembea, wenye ukoma wanatakasika, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, maskini wanahubiriwa habari njema.
Ndio. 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 Ndio.
Na heri mtu yeyote asiyechukizwa nami. Basi wajumbe wa Yohana walipokwisha ondoka, alianza kuwaambia makutano habari za Yohana, mlitoka kwenda nyikani kutazama nini?
Mulitoka kwenda nyikani kutazama nini?
Unyasi ukitikiswa na upepo?
Au nyasi ukitikiswa na upepo?
Lakini mlitoka kwenda kuona nini?
Ndiyo, mlifuata nini?
Mtu aliyevikwa mavazi mororo?
Au mlienda kuchunguza mavazi?
Jueni watu wenye mavazi ya utukufu wanaokula raha wamo katika majumba ya kifalme.
Ndiyo. Ndiyo. Wapo tu hata huko kwenye nyumba za kifalme.
Lakini mlitoka kwenda kuona nini?
Nini hasa mlifuata huko nyikani?
Nabii?
Nabii?
Naam, nawaambia, na aliye zaidi ya nabii.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yohana ametuma wanafunzi wake wawili.
Yes.
Haijataja Biblia kwamba walikuwa ni nani na nani, lakini wanafunzi wawili wametumwa kwenda kumuuliza Yesu hilo swali ya kwamba wewe ndiye au yeye yule ajaye au tumtazamie mwingine.
Amen. Yes.
Yesu hatoi jibu la moja kwa moja kwamba mimi ndiye. Anasema haya mlioyaona nendeni mkamsimulie.
Yes.
Yaani yeye kana ufungua watu wenye vipofu, viwete wanafunguliwa. Baada ya kufunguliwa anasema mmeona haya, nendeni mkamwambie
Amen.
kwamba viziwi wanasikia, vipofu wanaona, viwete wanatembea.
Amen. Yes.
Nendeni mkamweleze hayo Yohana.
Amen.
Kwa nini Yesu alisema hivyo? Kwa sababu kulikuwa na divine connection.
Yes.
Kulikuwa na connection ya kimungu ndani yao.
Amen.
Alijua kwamba hili swali limeulizwa na mtu ambaye ananijua, lakini kwa kuwa hajawahi kuniona. Kwa yako mambo manne nataka kukuonesha hapa, kukutazamisha kidogo.
Yes.
Yako mambo manne ambayo Yohana alikuwa anayadhania, ndio maana ya lile swali.
Amen.
Jambo la kwanza, alihisi na kutamani kutembelewa gerezani. Alihisi na alitamani atembelewe gerezani.
Amen.
Kwa sababu Yohana alihubiri habari za Yesu, Yesu ambaye hajawahi kuonana naye, lakini kwa sababu ya unabii alikuwa anamjua Yesu. Sasa anatazamia kama Yesu amekuja duniani, kama Yesu yupo ulimwenguni, kama Yesu kweli ndiye yeye, basi huenda hatakuja kunitazama gerezani, kwa sababu Yohana ndiye mtangulizi wa Yesu. Alikuwa anatengeneza mapito ya Yesu, na ndio maana akawa anatangaza, yuko yeye ajaye ambao siwezi hata kulegeza kidamu za viatu vyake, maanake yeye ni mkubwa kuliko mimi. Yeye atapepeta, atatenganisha kati ya ngano na makapi, na makapi atayawasha moto usiozimika milele. Lakini pia akasema kwamba yeye ndiye atakayebatiza kwa Roho na kwa moto. Maana yake anayebatiza kwa Roho na kwa moto ni Yesu peke yake, lakini mimi nawabatiza kwa maji.
Amen. Amen.
Ndivyo Yohana alivyosema. Kama yeye anabatiza kwa maji, yuko yeye atakayebatiza kwa Roho na kwa moto. Hasa amesikia habari zake kwamba huyu mtu isitoshe ni yule niliyekuwa nasema habari zake, lakini mbona haji kuniona gerezani?